Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha.
Na makucha yake. Mambo ni moto sana, muda ni mchache, mambo ni mengi.
Mimi kwa jinsi ambavyo naona hii vita itakuja ishe.
Ya mpaka mojawapo lifanyike, sijui kitokee si kitu gani ndio itakuja liishe, lakini hivi hivi tu kwa sababu bado watu wapo. Hizi timu ndo zinasababisha. Unajua kuna timu Paula ameshatengeneza tayari na maneno ya mashabiki zake ambao wanampenda, yaani wanaambona hawataki kumuona Paula anaongelewa vibaya na watu, na pia kuna timu Fahyma. Sasa hizi timu kuja yani kuja ziache kushambuliana itakuwa ni sio leo hadi mmoja atongomeza haki, maanake alikuwepo, eh?
Hadi moja afe.
Na penye tukasema kwamba
Wewe jivunie tu. Angekuwepo fulani.
Usingetoboa, lakini asivifanye kile kile kwa sababu hayupo. Umeona? Kwa hiyo hizi timu zinasababisha unakuta kuna mtu anayemshambulia Paula. Kuna tetesi ambazo zinasemekana Paula Fahyma ni mjamzito mara si nini, wakasema kwamba hey, utakoma mwanafunzi atajuta asini. Yaani kuna Fahyma akionekana kwa sehemu fulani na Rayvanny, watu wasema kwamba yule mwanafunzi atajinyonga. Rayvanny akionekana akamposti Fahyma, akamposti Paula, Fahyma ana hali ngumu sasa hivi anapumulia mashine. Si, yani zile timu ndo zinasababisha mambo kama haya na kuwepo, wanaanza kurushiana maneno mdogo mdogo, vitu kama hivyo. Mtakuja mlogane bure.
Sasa inavyoonekana ni kwamba kuna mtu wa karibu na Paula anamchokonoa sana Fahyma.
Okay. Sawa sawa. Anamfuatilia.
Fuatilia sana maisha yake.
Sawa. Na kipindi cha nyuma semaga Fahyma ndio alikuwa anamfuatilia Paula. Hadi voice zile zikavujishwa na kila Juma Lokole. Sasa naomba mnisaidie, mwe mnafuatilia mnaangalia wanakoelekea Rayvanny na Paula. Naomba anaagiza bodaboda, nitakulipa usijali.
Ameagiza bodaboda.
Yaani wanasema kwamba inaonekana haja move on, mtoto wa watu anaumia. Kwa anakuwa anapeleleza wanaenda wapi? Kwamba wanaenda kula sehemu fulani ili iweje? Ukishajua wanakula sehemu fulani ufanyeje? Ukafanye fujo. Wewe wakati umeshaachwa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamfuatilia. Sasa inaonekana kuna kitu, kuna za ndani chini ya carpet zinaendelea zingine tena ambazo zimepelekea mpaka mwanadada huyu Fahyma kuchukia. Huenda anaagizwa na Paula, hatujui.
Amekuja kusema kwamba nasema hivi, mnikome jamani. Paulo nali Fahyma huyo kupitia akaunti yake ya Instagram amesema, nasema hivi, mnikome jamani. Fahyma kaachwa. Fahyma kaachwa. Fahyma kaachwa. Fahyma kaachwa. Nimechoka.
Kila siku ameachwa, ameachwa. Kwani mimi ndo wa kwanza kuachwa?
Anasema na kama sijaachwa je?
Mnajuaje? Mnajuaje? Na je kama hajaachwa?
Fahyma hapa ameacha fumbo.
Kweli?
Na kama sijaachwa je?
Kama sijaachwa je? Fahyma kaachwa kwa je kama sijaachwa? Nyie mnajuaje? Au kwa sababu siposti, hamnioni niko na baby daddy wangu, mnaongeongea sana, mnajuaje kama nimeachwa? Je kama sijaachwa?
Na kama sijaachwa je?
Punguzeni midomo.
Na wewe endelea kunichokonoa. Na wewe endelea kunichokonoa. Anaambiwa sasa huyo mtu.
Huyo mtu si ni nani?
Na wewe endelea kunichokonoa. Endelea. Kuna jambo nalitaka.
Muda sio mrefu. Nani huyo sasa? Atakuwa hata Juma Lokole. Unajua Juma Lokole ni aga ni mbea mbea sana. Unakuta anakuwa anamsema kwa sababu anasema kwamba mara hakuna mwanamke piskali ikawa ni mfupi, mara si nini nini. Yaani Juma Lokole ndo aga anamchochea mpaka tunasema kwamba hivi Juma Lokole wewe na Fahyma mshakosana nini? Fahyma ashakosea kitu gani?
Lakini sina inasemekanaga sijui Juma Lokole alipiga mstari.
Alimtongoza akakataliwa. Ni sana na yule Suleimani, yule si Suleimani Kagimbo aliyemtongoza Wema Sepetu akamkatalia, akakataliwa. Okay, kwa hiyo Tadei, kwa hiyo inaonekana wanaume ambao wana roho ile roho ya kike, yani ukimtongoza mwanamke afu unamchukia, ameukataa.
Suleimani Tadei. Hapo unakuwa na roho ya kike.
Sasa wewe umekataliwa afu unaanza kumchukia, sasa ili weje? Maana yake ilikuwa sio je, huwezi kumlazimisha, yani kile unachokitaka wewe kwamba mimi nakupenda, nataka niwe tu wapenzi, afu na yeye naye moja kwa moja sema ndio nimekubali.
Unataka kujibu yes.
Jifunze kukataliwa. Ukishakataliwa kusema hapana, kwa kweli wewe hauendani. Akikukataa sio kama ni mbaya, yani wewe kwake hauna sifa ya ambao nakutaka.
Kuna watu. Wapo watu ambao wanakutaka.
Yani ila sifa sasa za kuwa na yeye, yani sifa zake anataka mtu wa hivi na hivi na hivi katika maisha yake. Umejitokeza wewe ambaye sura yako imekaa hivi na hivi, anasema hapana, mimi siwezi. Sio kwamba hakupendi. Yani hataki kuwa na mahusiano na wewe, usimchukie. Kwa kama kuna Juma Lokole anasema kwamba endeleeni kunifuatilia. Wale ambao mnanifuatilia mtakuja mkipata cha moto. Fahyma kaachwa, amechoka, anakwambia amechoka.
Na je kama hajaachwa?
Kaje kama hajaachwa unajua unakia gani kama ameachwa?
Rayvanny asili kwa toka mwezi wa 9 anataka kuniambia kwamba hajakutana mwanamke toka mwaka jana mwezi wa 9, mwanafunzi ameenda shule mpaka sasa hivi mwezi wa kwanza, tunahesabu karibia miezi 4 hivi hajakutana mwanaume na mwanamke kweli? Kuta ndo anampigia mama watoto wake, wewe mleta si mtoto hapa saa 5 usiku. Au anafuata anaagiziwa gari kwamba nendeni kwa mchukue.
Lakini sasa kama Fahyma amekubali hiyo issue, atakuwa amejishusha sasa neti
Okay. Kama amekubali kwamba
kufichwa. Yaani yeye ndo alikuwa main, lakini sasa hivi eti anaambiwa eti bwana tu, wewe tulia.
yeah, okay. Alikuwa main anakuwa side. Ana njoo. Sasa unajua alikuwa ameshaachana. Lakini pia huenda amedanganywa kwa unajua si mahusiano yale ya public yale yanakuwa sio mazuri. Midomo ya watu ni mibaya sana. Inabidi tuwe private tuweze kudumu.
Kwa nini Paula unamposti?
Kwa sababu yeye imeshajulikana na yeye kwa sina mpango, sema tu ndo hivyo. Mimi sipendi mahusiano yangu kuweka public yani. Sema tu ni kwamba kwa sababu ishajulikana, ndio maana kwa naposti mara moja moja ili watu wasijue, wasije kaanza kuongea mambo mengine, si unajua. Lakini pia kama amelizia mwenyewe kwa kufanya hivyo kwa apigwe, yani au anapigwa za kimya kimya, yani anaona asionekane tunaposti mara nini nini. Fresh tu yeye mwenyewe kasharizia na yeye mwenyewe huenda anafurahia mahusiano hayo. Unajua pia kuna raha pia kwenye maisha ya unajua sasa mastaa kwenye mahusiano ambayo ya siri ni mazuri.
Kwa sababu pale inawezekana pia Fahyma anapiga madili yake mengine eti
Ya mengi anafanya tu fresh, hata anaweza katongozwa na big boy likaja pale kamchukua akasema kwamba ya, mimi sina mtu Rayvanny sina, akawa ananipost, nikawa nampost mimi sina.
na big boy.
Kwa hivyo akawa anafanya mitikasi zingine fresh na enjoy maisha anaishi. Lakini ukiwa na ndo ile unatangazwa ni nini hey, hey. Lakini big boy aga haogopi. Big boy haogopi mtu sasa kale kasanii kale katoto kenyewe kadogo, yani waga wana ma big boy wanadharau wanachukuliaga yani sasa kashikaji kenyewe kale ndo kale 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 Rayvanny kale. Sasa yule si ni kofi moja tu ameshaanguka mbali sana. Big boy anaona yani anajiamini kwanza, aga na kikosi kazi cha kufanyia kazi yani, mimi serikali inanijua. Big boy famous wazi. Kwa wote ambao mnamsema vibaya mdada amewapa onyo muache, na amechoka kwa anasema kila siku mnamsema umeachwa umeachwa umeachwa, kama kaachwa je kama hajaachwa hapo mnakuwa mnaongea ameachwa ameachwa.
Nyie mnajuaje?
Acheni hizo, acheni haya mambo, hataki hizo shobo za kijinga. Shobo za kijinga hataki mdada kakata.
Paula nao uache kutuma watu wako.
Na lakini kale kako masomoni labda kana masena aliko anakuwa anaagiza kamtukaneni komentini hivi na hivi na hivi. Unakuta na group lao leo tukamshambulie. Unajua hawa watu mastaa unakuta hata wana magrupu ya website ya WhatsApp. Wana group lake sema leo tukamshambulie mtu fulani, leo twende kwa Hamisa tukamshambulie kwenye comments, akipost tu picha tukamshambulie, leo twende kwa Zari tukamshambulie. Kutana naye pia Fahyma akipost picha anashambuliwa kwa maneno na team Paula.
Kweli.